Kwa mnyama ambaye yuko Misri kule Ismailia. Turejee kwa Ahmed Ali tufahamishe zaidi kwa namna ambavyo kambi inaendelea huko.
Ismailia hali ni joto hasa majira ya mchana. Huu ukanda wa kaskazini mwa Afrika kipindi kama hiki kunakuwa kuna joto na ndio maana unaona timu nyingi zinapenda kuja kuweka kambi huku ukanda huu wa kaskazini mwa Afrika kwa sababu kunakuwa kuna joto, alafu unaporejea nyumbani kwako mwezi wa 8 wa 9 unakutana na joto linaendelea. Maana yake ni kwamba unakuwa upo katika hali ya hewa ile ile. Kwa hiyo Ismailia, Misri kwa ujumla ni joto mchana, of course usiku kuna poa, kunakuwa kuna baridi, lakini si baridi kali sana.
Ni wazi hali ya hewa hii haiwapi shida hata kidogo vijana wa Simba ambao mpo hapo kwa ajili ya kujiwinda na msimu mpya.
Ya haitupi shida, na ndio tumeifuata huku, tunaifahamu, tunafahamu majira kama haya kunakuwa kuna hali ya hewa gani, na ndo kigezo kikubwa cha kuweka kambi huku. Kwa mfano tulishinda Afrika Kusini kuweka kambi kwa sababu Afrika Kusini hivi sasa ni baridi kweli kweli. Kwa hiyo huwezi kwenda kuweka kambi kwenye baridi alafu baada ya mwezi mmoja unakuja kushindana kwenye joto. Kwa hiyo unakuwa unavuruga miili ya wachezaji wako, ndio maana tukachagua kwenda huku Ismailia.
So far mna siku kadhaa tangu mmewasili katika mji huo, na hali ya vijana iko namna gani na program zikiwa zimeanza rasmi?
Ya hali ya vijana inakwenda vizuri, tukiwa tumekamilisha wiki moja kamili tangu tumewasili hapa kwa lile kundi la kwanza ambalo liliwasili tarehe 28 ya mwezi wa 7 na kundi la pili ambalo liliwasili tarehe 3 ya mwezi wa 8. Wote kiujumla hali inakwenda vizuri. Kwa sasa timu yetu imekamilika kwa 80%. Wachezaji wote ambao tumewasajili na wale ambao wanaendelea na mikataba wote wameshawasili hapa Ismailia, wanaendelea na kambi. Waliosalia ni wale ambao bado usajili wao haujakamilika ambao ni wachache, na wale ambao wapo kwenye timu za taifa wakitumikia mataifa yao kwenye michuano ya CHAN. Lakini zaidi ya wachezaji 23 wako hapa Ismailia, na hii inamtosha kabisa Mwalimu Fadlu kutengeneza mipango yake ya kiufundi kuelekea msimu unaokuja, kwa sababu tayari hapa ana timu mbili kamili ambazo zimekamilika, na hivyo ana uwezo wa kufanya mazoezi ya aina yeyote yale, mazoezi ya kawaida, mazoezi ya kugawana timu kwa timu. Kwa hiyo hapa tulipo Mkule tumekamilika na mambo yanakwenda vizuri kweli kweli.
Sports Arena.